Na mtazamaji, kwenye biashara, Kenya inalenga kuvutia wageni milioni 5 wa kimataifa kila mwaka ifikiapo mwaka 2027 kwa kutumia mkakati wa kina wa kutoa bidhaa zao mbalimbali ili kuifanya nchi hii kuwa kitovu cha bidhaa hizo.
Katibu katika Wizara ya Utalii John Ololtuaa amesema mipango muhimu kama vile upanuzi wa mfumo wa uidhinishaji wa safari za kielektroniki utasaidia kukuza utalii wa Kenya.
Hii hapa ni tasnifu ya mkusanyiko wa habari za biashara.
Utalii umeonekana kuimarika kwa asilimia 34 tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Utalii. Kenya ilikaribisha wageni milioni 4 wa kimataifa kutoka wageni milioni 2 mwaka 2023, huku ikikadiriwa kuwa wageni milioni 3 watapokelewa nchini mwaka huu.
Growth is not just the normal products that we have. Of course, we have the beach and wildlife, but we are also now focusing on MICE tourism. We want to see how we can be able to grow that. We are also focusing on cultural tourism, and we are partnering with the county governments to do a calendar of all the cultural tourism events and how this can be internationalized.
Wakati huo huo, serikali inapania kuanzisha kituo cha matumizi ya pamoja katika maeneo ambayo majani chai yanakuzwa ili kuongeza thamani ya chai. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kituo hicho ni sehemu ya mageuzi makubwa ya chai ambayo yatahusisha pia kuimarisha uuzaji wa chai ya Kenya kote duniani. Hatimaye miradi miwili ya maji yenye thamani ya mabilioni ya pesa inaendelea kujengwa katika eneo la North Rift na itapiga jeki unyunyuzaji mashamba pamoja na usafi wa mazingira itakapokamilika. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na miradi ya maji ya usafi wa mazingira wa Moi's Bridge, Matunda na mradi wa usambazaji maji wa Soiko Stay ambayo itasaidia shughuli za kilimo.
On matters irrigation, we have to a tune of around a billion projects in the region, including Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, and Nandi counties. And we are calling upon all contractors that have been contracted legally to undertake these projects.
Felix Q Darubini.